Na ni Mheshimiwa Johnson Sakaja ambaye ni mwenyekiti wa chama cha TNA na pia ni nominated MP, si ndio?
Kabisa.
Sijakosea.
Asante sana.
Karibu sana Radio Jambo, Bwana Sakaja.
Salama. Unajua Nairobi wananitanga tu Sax ama Sakaja. Hiyo mheshimiwa ni ya bunge.
Oh. Lakini bado ni mheshimiwa. Kwanza kabisa hebu tueleze kwa wale ambao labda wanasikia tu Bwana Sakaja.
Ndio.
Bwana Sakaja ni nani?
Mimi ni kijana wa Nairobi. Kijana Mkenya ambaye anapenda taifa letu, ambaye na believe kwa potential ya nchi yetu. Nimejitokeza kwa uongozi kwa miaka kadhaa. Kuna wale wanafikiri nilianza juzi, lakini nimekuwa na experience kidogo, at least 11 years. Kuanzia referendum ya 05 niliingia nikiwa campus politics, kisha nikaingia siasa ya Kibaki kama driver.
Oh.
Watu hawajui hiyo, nilikuwa si wa Kibaki.
Ulikuwa dereva wa Kibaki?
Kwa hiyo campaign niliingia siasa,
Oh.
Wewe Gidi, unai take literally.
Ah, unajua amenishtua kidogo kama driver.
niliingia siasa kama driver for like a month. Unajua nikiwa campus nilikuwa natafuta pia mbinu ya kulipa fees.
Hapa na pale.
Na pia kupenya ndani ya siasa. So ilikuwa ngumu sana a young 22 year old, 21 year old kuingia kwa hiyo siasa.
Yes.
So niingia kama dereva, nilikuwa napanguza gari na park.
Serious.
Mdosi wangu akienda mkutano, mimi nakimbia campus, watu wasema, "Eh, huyu jamaa ako sawa." Alafu nikaendelea, nika participate kwa mambo ya kutengeneza katiba. In fact, hiyo kazi nilianza kama dereva, after one month nikakuwa in charge of universities campaign. Unajua nilipanda ngazi tu. Nilikuwa dereva, lakini mdosi akiingia anampatia mawaidha hapa na hapa mngefanya hivi. Sema huyu kijana kuna ujanja mingi. So nikakuwa his PA, alikuwa anaitwa Ngatia. After his PA nikakuwa in charge of universities. Ultimately nikakuwa in charge of the entire electoral system for PNU at that time.
Wow.
Mpaka nikiwa at 22 niliaddress mkutano ya cabinet Kenya hii. So I was very proud of that. Kisha nikaendelea na consultancy yangu. Nikahusishwa kwa mambo ya kutengeneza katiba 2010. Saizi I'm very proud, nikiwa na miaka 24 niliunda kipengele 89. Kulikuwa na issue ya kuchora constituencies, delimitation. Sasa PNU wakaambiwa walete expert wao, na mimi nilikuwa nimefanya hiyo hesabu na formula. ODM wakaleta expert ambaye alikuwa profesa wa profesa wangu. Yeye akapresent. Nakumbuka ile wakati walikuwa Naivasha.
Yes.
He made a presentation. Haya, mimi nikakuja nikapresent yangu. Nakumbuka nilikuwa nimenunua hiyo suti hiyo asubuhi tu kutoka Naivasha ya brown, nyingine imechapa kabisa. Nikapresent. Haya, akarudi akasema, honorable members, mkifanya tu vile huyu kijana amesema tutakuwa sawa. So I'm proud that article 89, na najua hiyo pia si ile ambayo inataka kubadilishwa na Okoa Kenya ama mbinu yote ingine, is part of my statement na ya contribution yangu katika taifa letu.
Yes.
Okay.
Baada ya hayo ndo sasa Rais Uhuru Kenyatta akiwa Ministry of Finance akainsist, wewe kuja bana tufanye kazi pamoja. Alikuwa rafiki yangu hapa na pale. So nikajoin Treasury, I was working there political affairs kwa ofisi ya Uhuru Kenyatta. Tukamchanua, tukamwambia ikano yako haiwezi pia. Tukatengeneza chama na vijana. We took over, ilikuwa inaitwa National Alliance Party of Kenya ya Nginyo Kariuki. Tukaingia, tuka take over, tukachaguliwa. Nikakuwa chairman and I think the rest is history. Kwa miezi 10 hivi tukajipanga kabisa, tukafanya campaign watu hawajaona Kenya hii. Na sasa niko bunge.
Ukaingia bungeni kama nominated MP.
Nikaingia bungeni kama nominated MP. So hiyo kuna miswada nimeleta bungeni pia. I think for the last 3 years nimefanya kazi yangu. Ile ya kwanza nilileta ilikuwa ile 30% procurement opportunities, kuhakikisha vijana, akina mama na wale ambao wanaishi na ulemavu wapate opportunity ya biashara. Ikapita, na sasa tunajaribu kuhakikisha inakuwa implemented. Kila county government ipatie vijana biashara yao, kila wizara ipatie vijana na kina mama biashara. Ya pili nikafanya inaitwa National Employment Authority, ili vijana wetu waweze kupata kazi. Na hiyo nimefurahi sana kwa sababu ilikuwa assented to by the president. Tumepata at least 200 million sasa ya kuianzisha. Kuna wafadhili wengi sana wanasema wanataka kuleta pesa, kuwe na job centers kila pahali katika constituencies across the country, ili yule kijana anamaliza shule leo, lakini lazima arudi kwao Turkana ama wapi, ako na nafasi saa ya kupata kazi na yule ambaye babake ananunua gazeti kila siku.
Okay. Na kufikia hapa umeweza kutekeleza hayo na sasa umejitokeza unataka kusimama kama governor wa Nairobi.
Ndio.
Wale ambao wanakukosoa, Bwana Sakaja, wanasema hauna ujuzi wa kutosha. Ungependa kuwajibu namna gani?
Unajua, kwanza wacha ni quote Biblia. Katika Timothy. Paul anamwambia Timothy, usiwache mtu yoyote akudharau kwa sababu ya rika yako. Lakini set an example kwa vile unafanya kazi yako in word, in speech, vile unatamka matamshi yako, and in deeds.
Kuna wale ambao vile tulianza tulizindua TNA na kuna blog iliandikwa wakisema "Will Sakaja's inexperience cost Uhuru the presidency?" Tukianza kuna wale ambao walikuwa wasema hawezi kunisikiza, hao hata ni wazee kuliko baba yangu. Lakini kwa vile nilitekeleza kazi yangu, nilipata heshima from across board. Experience sometimes tunasema kwa kimombo is the name we give our past mistakes. Kuna wale ambao wana experience ya wizi, kuna wengine wana experience ya matusi. Mimi sina experience kama hiyo. Nimeonyesha uongozi na vijana wengi wanagonga.
Wanasema kwamba hujawahi kuchaguliwa, yani you have never been elected ama been in elective position, kwa sababu wewe ni nominated kwa sasa.
Ni kweli hata governor Nairobi kabla kuwa governor alikuwa hajawahi kuchaguliwa. Kuchaguliwa sio ati wewe ndio umekuwa maarufu na unachaguliwa, ni wananchi wanaamua. Na hii pia ni uchaguzi. Kuna watu wamechaguliwa kwa miaka mingi na hata humwajui. Nikiwa bunge, unajua niko na wenzangu wengine wamekuwa hapo 5 terms. People don't know them. So si ati ni njia gani umechaguliwa. Nominated ni sawa. Moses Wetangula alikuwa nominated MP. Boss wangu Uhuru Kenyatta, rais wetu, alikuwa nominated MP. Lakini ni ile kazi ambayo unaweza kufanya ukipata nafasi. Na kwa hii muda ambao nimekuwa bunge for 3 years, nimeleta miswada mingi kuliko any other member of parliament. I performed there. Na mimi naona kazi yangu hapo imeisha. Nikiangalia Nairobi ambayo tumezaliwa si watatu. Unajua, mimi najua umezaliwa Nairobi, umezaliwa Nairobi, umeishi. You remember how Nairobi used to be. Kuna vitu ambavyo mimi naamini sana katika roho yangu. Ya kwanza ni ya kwamba lazima tuunganishe watu. Siasa ya kabila haitatupeleka mahali popote. And I think the first task itakuwa ni njia gani tutaweza kuleta watu pamoja katika Nairobi. Ndio tumeona hakuna pothole ya Mkikuyu ama ya sijui Meru ama ya nani. Ile njaa mama anasikia ama mtoto anasikia akiwa Meru ni sawa na ile mtu anasikia akiwa Kisumu, sele hawezi pata. And that is the one thing I believe generation yetu lazima ifanye. Ya pili pia ni kupigana na ufisadi. Kwa hizi miaka 11 ama for the last maybe 4 years ile watu wamenijua, hakuna dosari ama hata scandal moja mimi nimetajwa. Na sio ati sina opportunity. Unajua watu wengi sio corrupt kwa sababu hawajapata nafasi ya kuwa corrupted. You can imagine mimi ni mwenyekiti wa chama ambayo inatawala. Kuna watu wengi labda wanataka kandarasi ama wanataka certificate, wanataka nini, wanakuja wanaambia wewe niko na hii, and I always have no time for them. So hiyo mambo ya experience, I think experience ambayo inatakana Nairobi ni experience ya integrity, experience ya leadership na experience ambayo ni mtu ambaye ako na vision, sio experience ambayo ni baggage ambayo unakuja nayo. Kwa sababu hivyo ndo vijana wengi wanasukumwa chini, wanaambiwa hapana, hamwezi, ngojeni.
Okay.
Siasa haifai kuwa retirement career.
Okay.
Siasa you must give your best years.
Kuna wale pia labda unafikiria labda ni ama labda nikuulize namna hii. Ilikuwaje kwamba from nominated MP unataka kuwa governor direct? Labda si ungeanza na ubunge hivi, alafu baada ya ubunge upande juu, ama uanze na MCA?
Unajua sio kama primary school naenda class 1 alafu class 2, class 3. Siasa sio hivyo. Siasa ni maoni. Siasa ni vision. Ni ile ambayo unaweza kutekeleza. Sioni kama kuna heri kwa sababu unajua sitaki kuwa governor ndio nisikie ati sasa nimefika nimekuwa mdosi ati nimekuwa sasa ndio kiongozi.
Wa Nairobi.
Hiyo uongozi kwa sababu nimelelewa kwa hii kazi. I'm not mesmerized. Mi sishangai. Unajua sitaki kiti for me. Nataka kiti kwa wale mamilioni ya watu wa Nairobi ambao wanaona unajua they have been put down, wamekanyangiwa chini. So it's not for me. Na ni vijana wengi ambao wanasema you know what, this time tunaendea for us. Sio ati mtu mmoja tumweke apate mamlaka kisha atusahau. Hapana. So mi sioni hiyo hierarchy kama ina maana yoyote.
Mimi nataka kuuliza swali moja.
Unajua?
Hapa Nairobi hii, in fact governorship imeleta stress sana.
Kweli?
Na ni kweli of late wanasema kwamba governorship ya Nairobi iko supposed kuwa ya watu wa Jubilee. Na CORD na pia wanaamini ni wao. Na nikiangalia ni kama siasa za kikabila, Bwana Sakaja, usione ni kama sasa wewe umesimamilia wapi na una hisia gani? Kwa sababu vile nilikuwa nasoma magazeti na vile nasikia siasa zikienda, wanasema kwamba governorship ya Nairobi, kuna watu wametoka Kiambu wameregister hapa Nairobi kwa sababu wanataka kuchagua one of their own. ODM nao pia wana mtu wao. Wewe unaingilia wapi, Sakaja?
Unajua mimi ni mtu wa Nairobi.
Yes.
Nairobi does not want ati a Luhya governor ama Kikuyu governor ama Luo governor.
Yes. Yes.
It wants a governor for Nairobians.
For Nairobi.
Na hiyo siasa nimesema ni siasa duni sana. Kuna wengine wanasema ati mimi lazima nichaguliwe kwa sababu mimi ni kabila hii. You know, your biggest qualification haiwezi kuwa kitu ambao hujachagua. Hakuna mtu ambaye alichagua ile kabila ambaye pale atazaliwa.
Atazaliwa.
You know, no one. So afadhali ulete credentials zingine. So hata katika Jubilee mimi nasema listen, watu wa Nairobi wanataka governor ambaye atawatendea kazi. Nairobians want services. Service delivery tuko na 40 billion every year, lakini watu wengi hawaioni. So hata kama ni mtu wa kabila yako amekaa hapo, Unajua hata saa ingine mimi naitwa na watu wangu Waluhya wanasema, oh Sakaja, sasa tunataka, tumegandamizwa Nairobi, tumekaa chini. Naambia listen, ndio kuna pale nimetoka. Lakini mimi sitakuwa governor wa jamii moja, sitakuwa governor wa jamii moja, hapana. Na kama mnataka governor ambaye ataangalia nyinyi peke yenu kama jamii fulani na asahau wengine, hata mimi msinipigie. Lakini mimi nitakisha kutakuwa na usawa wa nafasi kwa kila mtu. I think that is the future politics we want. Sasa tukisema oh ati lazima tulete watu kutoka hapana.
Kweli.
And that must never be. Kwa sababu ingekuwa hivyo, hata sasa ingekuwa chairman wa TNA. Chairman angekuwa ni mtu wa wapi? Wa Central.
Kutoka Central.
Kama vyama vingine unaviona. So tubadilishe hiyo fikra ya siasa.
Okay.
It's time to change our thinking.
Lakini nyinyi kama wanasiasa ndio huwa mnafanya hayo mambo, kwa sababu nyinyi ndio mnaenda mnasema sisi watu wetu lazima tupate nafasi na mambo kama hayo.
Ni kweli. Unajua sana sana wanasiasa uendeleza ukabila kwa sababu hao ndio wanafaidika nayo.
Kweli.
Lakini pia sisi wengine tujiangalie kama Wakenya. Sisi pia tuko na ukabila mwingi. Ukiangalia watu wengi, kama mama ni Mkikuyu, house girl atakuwa ni Mkikuyu. Ama kama ni Mkamba, ni kweli? Ghost kwako house girl ni lugha gani? Ama unapata watu wengi ama dereva wake ama nini.
Hapana, mimi no.
Many people are like that.
Ni kweli.
Lakini sisi tunasema Nairobi msilete hiyo ukabila. Nairobi tumelelewa na tunajua our best friends are from all communities. Mi best man wangu hata saizi ukiniuliza wale marafiki wangu wa dhati from my tribe, nitakuwa na shida ya kuwatafuta kwa sababu I've grown up with all communities.
Yes.
Na hiyo ndio Nairobi ambayo tunakumbuka, ambapo ulikuwa unaenda kwa jirani yako unaomba chumvi ama unaomba nini, watoto wanacheza kila mahali.
Watu wa mtaa.
Siku hizi watu hata hawajuani kwa hizi apartments unaona hapa. Watu hawajuani.
Ni kweli Bwana Sakaja. Na tukiongelea mambo mengine, lazima tukubali kwamba kuna pia kile unaitwa real politics. Yaani ukienda mahali mashinani, au ni mambo lazima yafichuke.
Yes.
Kuna jambo lingine ambalo pia linazungumziwa, mambo ya fedha.
Yes.
Wanasema kuwa governor wa Nairobi unahitaji fedha. Unakubaliana na hilo? Na wewe uko tayari na uko na hiyo fedha?
Mimi kwanza, mimi ni kijana. Kijana ambaye amekataa kuiba. So ile fedha wanasema hii ya sijui 200 million, 1 billion, hiyo sina. Na hivyo pia ndio waliambia Obama unahitaji fedha. Makena alikuwa na pesa zote.
Yes.
Ile kitu ambayo nayo, niko na hiyo spirit. Unajua sina hiyo, unajua experience sijui ya nini, sijui ati you must be rich ndio uchaguliwe ili ndio uingie urudishe hizo hela zako. Najua ile nguvu ya wananchi inaweza shinda hizo fedha. Na watu wa Nairobi unajua pale wamefika, sidhani ni watu wa kununuliwa tena. Round hii watu wanataka uongozi ambao watasema look, ni sisi tulikuweka hapo. Si ati wewe ulikuja ukanunua kiti kwa sababu una fedha. So hata ukiangalia kwa site zangu I am Nairobi, watu wanakuja, kuna wale wanachanga 50, 100, 200. Nikitembea mitaani vijana hawaniulizi pesa kama wengine. Wanasema hebu sikiza vile utatuweka fomu gani. Wanasema mheshimiwa rada ni aje? Si vijana tunataka tupate nafasi. And that is the kind of policy tunataka. Kwa sababu kiongozi akikupatia pesa kila siku, ile siku akiingia atakwambia boss, nishanunua kura yako, unataka nini?
Okay. Haya basi, msikilizaji, umesikiza Bwana Johnson Sakaja akajieleza pale. Kumbuka amejitokeza anataka kuwania ugavana hapa jijini Nairobi. Ikiwa uko na swali ya kumuuliza, ningeomba unipigie simu au unitumie ujumbe. Nambari ya simu kama kawaida ni 020 44 45 975. Kabla tuende kwa breki, Bwana Johnson Sakaja, jana serikali imetangaza kwamba wana CORD hawatatumia uwanja wa Uhuru Park na wala sherehe pia la kaunti la Nairobi alitafanyika pale Nyayo Stadium.
Ndio.
Instead wamesema itafanyika pale uwanja wa Pumwani Secondary School.
Ndio.
Wewe kama Mkenya, msimamo wako ni gani kuhusu utata?
Jambo la kwanza lazima tuangalie. Tumeinua sana hizi hisia za kisiasa mapema sana. Ukiangalia zile riots ambazo zimekuwa kila Monday, na vile wananchi wanaongea mitaani, ni kama wananchi saizi wamegawanyika zaidi. Na sisi kama viongozi tumekuwa hardliners pande zote, pande ya Jubilee tumekuwa hardliners, pande ya CORD tumekuwa hardliners. So jambo la kwanza, unajua Wakenya wanataka nini? Hata kwa hiyo swala ya IEBC, kwa sababu hiyo ndio precursor ya hii mambo ya Madaraka Day. Wakenya tulijipatia katiba ambayo inasema ni njia gani tunaweza deal na hii maneno. Na mimi husema siasa, politics is the art of the possible. Sio ati battleground ya absolute. Siasa ni pale viongozi wanafaa wakae chini waseme ona, okay, wewe umesema hivi, mimi nimesema hivi, tunaweza patanaje pamoja? So tumesema ndio tuongee. Na jana umeona kuna caucus ambayo imeanza hiyo kazi. Kwa bunge tumekuwa na wajumbe wa CORD, wajumbe wa Jubilee. Tuongee kwa sababu Wakenya wanataka hivyo. Wakenya wanataka turudi pale tumetoka. Kwa mambo ya Madaraka Day, kwa sababu unajua polisi wamekuwa na intelligence, kila mtu ako na haki ya kukutana pale popote ama kusherekea.
Kusherekea tuseme.
Hiyo haki iko kwa katiba.
In fact, hata haki ya kuprotest inasema every Kenyan has a right to protest. Ni nini kwa maisha yao? Wacha nikupe mfano. Juzi tuna nyumba ambayo iliporomoka Huruma. Na nakumbuka hiyo siku, it was a Friday. Mimi nilikuwa na marafiki zangu mahali, nikafika nyumbani around 11:30 midnight. Nikawasha TV. Nikaona hiyo nyumba imeanguka. Nikasema, ai, wacha niende kesho asubuhi. Nikiingia kwangu sasa upstairs, mimi naona watoto wangu, niko na vijana wawili wamelala. Madam ndio hiyo pia amelala, wako sawa. Sikuweza kukaa kwa hiyo nyumba. Kwa sababu sasa ile watoto wangu wako sawa and my wife, kuna mtu mwingine ajui watoto wake wako wapi. Nyumba imeanguka. Nikaenda huko, nikakaa from 1 am mpaka siku ambayo iliyofuata 6 pm. Na najua kuna watu waliona nikiwa, hata watu wa Huruma ukauliza, sikutoka. Wanasiasa walikuja kupigwa picha kutoka. Wengine wakakuja kutoka. Tulikaa nao the whole night. I was feeling I was sitting there nikiongea nao. The next day governor wa Nairobi akasema hiyo nyumba ilianguka kwa sababu ya ukabila. Kwa sababu akienda kujaribu kutoa watu hapo, anaambiwa hapana, unatoa watu wetu. Ama nyumba mwenye nyumba ni wa kabila hii.
Unalenga kabila jamii yetu.
Unaelewa? So ni ukabila na ufisadi imefanya wale watoto, mimi nilibeba I carried 10 dead bodies. Ni ukabila hiyo ambao unasema nisipigane nayo ndio imefanya hao watu wakufe. You must put a stop to it. Lazima ifike wakati tuseme, you know what? Enough is enough. Na nakwambia kuna watu wengi sana Nairobi.
Now
Unajua sometimes mbinu mpya na mfumo mpya inakuja ina overtake ile ambayo yuko. Wale ambao walikuwa wanafanya, walikuwa wanatunyima line za Kenya Post and Telecommunication. Waki extend wakiweka milioni, millions. Ile siku mobile ilitokea walisahaulika. Wale ambao walikuwa wanauza matypewriter na wakakuwa mabwenyenye, wakati kompyuta ilitokea walisahaulika. Sasa wale ambao wanauza siasa za kikabila na kuambia in 2017 wataaibika.
Kwa hivyo unaleta mwamko mpya. Okay.
Lazima tulete mwamko mpya.
Kuna msikilizaji angependa kujua ukichaguliwa kama governor wa Nairobi, vijana utashughulikia namna gani ama mipango yako mambo itakuwa gani?
Lazima ndo washughulikia, na sio kitu ambacho nataka kuanza. Nafikiri track record yangu inaonyesha. Kwanza nikiwa bunge nimekuwa mtetezi wa vijana. Mimi ndo nimezindua hiyo program ya vijana wetu waweze kupata hiyo 30% of opportunities. Kwa sababu hakuna vile utainua vijana kama hujawainua kiuchumi kwanza. Hiyo 30% ukiangalia katika budget yetu 2 trillion. If you remove hii mishahara nini, 1 trillion of business, 30% ni 300 billion inafaa kuwa inatembea kwa mifuko ya mavijana Kenya hii mzima. Lakini kuna mabwenyenye, kuna magavana na kuna ministers ambao wanapatia marafiki zao kandarasi. So I want to be the first person kuimplement, kwa sababu Nairobi peke yake inafaa kuwa 12 billion shillings. Ukichukua ile ya national na ya county, ambao vijana na kina mama na wale ambao wanaishi na ulemavu wanafaa kutembea nao. Meaning in one cause 12 billion worth of business.
12 billion.
Imagine if our youth and women wakiweza kupatiwa hizo nafasi ya kufanya biashara worth 12 billion. We'll be talking about a different Nairobi.
Okay.
Kwa constituency moja inakuja 734 million shillings a year. Hiyo ni nafasi ambayo mimi nimefanya hiyo sheria, nataka kutekeleza.
Okay.
Mambo ya kazi, mimi nimeleta sheria ya National Employment Authority na I want to implement. So for the last 4 years nimekuwa naunda sheria. Sasa for the next 10 years nataka kutekeleza zile sheria ambazo mimi mwenyewe nimezileta bungeni na zikapita.
Ikiwa utachaguliwa. Haya basi.
Ambayo generation yetu inafaa ifanye ili tujue pia vita yetu sio tu kuangalia ile ambayo ilipita, ni sisi ni nini tutafanya. Ya kwanza ni kupigana na hiyo ukabila, na ya pili ni kupigana na ufisadi. That is the cause of our generation.
Wewe na Duale mulitangaza hii Okoa Kenya ni fake.
Sikiza, tulisema,
Alafu baada ya siku mbili IEBC inatoa uamuzi.
unajua, wewe ni mtu ambaye unaweza fanya research na pia unaweza angalia ile inaitwa archives. Unajua tuliuliza zile maswali ambazo tuliuliza kwanza ni CORD wenyewe ndo wangeuliza hizo maswali. Kwa sababu CORD wametembea Kenya nzima, wakachukua signatures chungu mzima, wakapeleka IEBC. IEBC wamekaa na signatures for 6 months, hawaongei. So sisi tukauliza, juzi tulifikiria kuna njama ya kupitisha hiyo bila kufanya verification. Sasa nikuulize hapa, for example, Gidi, if I take your signature, niseme sasa mimi na verify, mimi na IEBC nataka kuverify signature yako. Ndajuaje hii signature ni yako bila kukuuliza? Kwa sababu sina sample ya signature yako. IEBC haina repository, haina samples ya ma signature.
Ya signatures.
So hiyo siku tulikuwa tunasema IEBC wachapishe hayo majina kwa magazeti ili Wakenya waone, kwa sababu unajua kila chama iko na copy ya voter register. All of us have. So mimi kama ningekuwa watu ODM, vile ningefanya, ningechukua tu hiyo voter register niko nayo, niweke vijana kwa room, niambie andikeni majina vizuri safi, wekeni signatures. Lakini hata hiyo hawakufanya. Walianguka mtihani ambao walikuwa na marking scheme. Kwa sababu hiyo ingekuwa rahisi sana. So what we were asking was that IEBC watuambie The regulations, the process of verification, ni njia gani wanafanya verification bila sample ya signature?
Lakini Bwana Sakaja, wale ambao wanakuuliza swali wanauliza ilikuwaje kwamba 3 days kabla IEBC kutoa uamuzi wao nyinyi tayari mmeitisha press conference?
Tulitisha kwa sababu tulitibua njama, kwa sababu sisi tunajua walikuwa wanataka kupitisha hiyo kwa Kenya.
Was it a coincidence?
Walikuwa wanaipitisha bila verification.
Kwa hivyo mlikuwa na habari
Tulikuwa na fununu. Alafu unajua kuna wajumbe wengi sana wenzetu wa CORD walikuwa wanatuambia hizo signatures ni gani? Hizo vitabu bado niko nazo kwa ofisi. And I saw very many of them. Wengine walishindwa kupata signatures. Hata uliona zingine sijui imechora ng'ombe, imechorwa squirrel. So ilikuwa kwa ubaya, ilikuwa such a process. Lazima kuwe na rules ambayo kila mtu ako nayo. Na sasa kama ni CORD wenyewe wangeuliza hiyo swali. Na hiyo siku nikaenda kwa TV na Jacob Midio na commission, nikamwambia huyo commission, nyinyi ndio mmeangusha CORD kwa sababu you should have told them signature inafaa kuwa namna hii, hivi ndio tuta verify signatures, leteni soft copy, these are the regulations. Hata ziletwe bunge, hawakufanya hata hivyo. So sio ati tulikuwa ati tunajua ati zitaangushwa.
Lakini hayo ni maswali ambayo nafikiri kwamba IEBC wenyewe ndio walikuwa wanafaa kuuliza, sio nyinyi kama wana Jubilee.
Hapana, tuliuliza kama stakeholders in an electoral process.
Mlikuwa na uhusiano mgani?
Kusema nyinyi mnatudanganya, mna verify signatures. You tell me how can I verify signature ambayo sina? Na verify aje signature?
Okay.
Mimi sijaiona signature yako, Ghost.
Time imeenda sana bwana Sakaja, na nafikiri mambo mengine tutakuwa nazungumzia labda baadaye.
Lakini nashukuru sana.
Bwana Mlea, kuna swali moja tu ya mwisho ningependa ujibu haraka haraka alafu tumalize.
Hapa nchini Sakaja, una support timu gani?
Mimi locally Ingwe kabisa.
Chingwe Leopard. Na muisaidie bwana.
Si tutawasaidia, najua hata kuna uchaguzi nakuja hivi karibuni.
Yeah.
Tutawasaidia at least wawe na uongozi mzuri. Unajua babangu alikuwa mchezaji wa football.
Wa FC.
My father was hata treasurer wa KFF. John Sakaja. So hiyo hii mpira imekuwa kwa damu,
Kwa damu ni kitu ya familia.
Kwa damu.
ni kitu ya familia, lakini it has gone down. We miss you bana. Wewe ulikuwa umetengeneza maneno.
Amunilipi. Ulaya una support timu gani?
Ulaya, mimi ni mtu wa Man U.
Ah, wewe ni Manchester. Ah, hongera kwa Mourinho.
Haya basi.
Tumefurahi.
Asante sana Sakaja, tunashukuru sana.
Sawa.
Tunakutakia kila laheri na Mungu pia kubariki.
Mungu awabariki.
Ukifika Nakuru salimia rais pamoja na wanajubilii wote kule Nakuru.
Wa Kenya.
Oh, wa Kenya.
Wa Kenya.
Lakini wengi watakuwa Jubilee. Asante sana na uwe na siku njema.